Kufungua milango ya mwaka mpya, walking through 2023 victorious. Bwana asifiwe. Tutaangalia dhana ya milango kwenye Biblia na tutakuwa na nafasi ya kuomba kulingana na kile ambacho tumejifunza. Jina la Bwana lihimidiwe. Kama ambavyo nimetambulishwa, ninaitwa Kasisi Morice Mapundi, ninatoka katika Diocese ya Mount Kilimanjaro, kanisa la Anglican kule Arusha. Tumefika hapa kwa ajili ya huduma ya lunch hour, lakini pia jioni tunaendelea na huduma kule Familia Takatifu Kimara King'ongo. Tuna semina ya wiki nzima na wao. Tumeanza jana kwa neema ya Mungu, tutamaliza Jumapili jioni. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Pamoja nami nimeambatana na Frederick, yeye ni mwimbaji na mpiga vyombo. Mara nyingi huwa ananisaidia kwenye baadhi ya maeneo kadri tunapoona nafasi ipo. Lakini pia tumetembea na kitabu Mjane, Neno na Muujiza. Kitabu hiki tumekiandika mwaka jana mwezi wa 10 kilizinduliwa. Ni kitabu maalum kwa wajane tu. Kwa hiyo kama kuna mjane ameabudu nasi, au wewe ulioko hapa una mjane nyumbani, aidha ni mama, dada au ndugu, unaweza kumchukulia kitabu hiki. Gharama zake zilikwisha lipiwa tulipokuwa tuna printi, kwa hiyo kinatolewa huru kabisa. Bwana asifiwe. Gharama zake zilikwisha lipiwa kwa mjane yoyote aliyepo hapa, au unaye ndugu mjane nyumbani, utamchukulia nakala, ziko nakala za kutosha. Hakikisha tu umetuandikia jina la mjane na namba yake ya simu. Jina la Bwana lihimidiwe. Turudi kwenye somo, kufungua milango ya mwaka mpya. Kimsingi maisha yetu yote yamewekwa katika dhana ya milango. Kuna mlango ni lazima uufunge ili mambo yasije, na kuna mlango lazima uufungue ili mambo yaje. Ukifuatilia vizuri sana Biblia, kuna level za kuomba. Kuna mambo matatu yanaruhusu upate vitu. Anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Wakristo wengi wamekaa kwenye maombi. Kwa hiyo kuna mambo tunayo kwa sababu tunaomba, na kuna mambo hatuna kwa sababu hatujafika kwenye level ya kutafuta. Alafu kuna mambo hatuna kwa sababu hatujafika kwenye level ya kubisha milango ifunguke. Wale wanaobisha milango ifunguke, kuna vitu wanapata zaidi ya wale wanaoomba. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna hizo kanuni tatu za kupata mambo kwenye maisha ya Kikristo, lazima uzizingatie. Na Yesu anapozitaja anazitaja kwa ngazi. Omba, sawa. Ukiishia kwenye kuomba utapata yanayotokana na maombi, lakini kuna mambo ambayo lazima utafute ili uone, na kuna mambo ambayo lazima ubishe milango ifunguke. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mlango, tunakuwa tuna maana hii hapa. Mlango ni mfumo unaoruhusu au kuzuia vitu kuingia na kutoka. Tunazungumzia mfumo, sio wooden material kama tunavyoweka pale. Ile inawakilisha mfumo wa kutuzuia kubaki nje au kuwa ndani. Kunaweza kukawa na mambo mazuri yanaendelea huku ndani, lakini kama mlango umefungwa, hutaweza kuyaona, hutaweza kuyapata, hutaweza kuyafikia. Na kuna mambo yanaweza kuwa mazuri nje, lakini kama mlango umefungwa, hata uwe na skills za namna gani, huwezi kuyapata. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza dhana ya milango, tunaangalia mifumo. Kuna mambo ambayo mwaka huu ulikuwa na mtaji kabisa wa kuwekeza, ukawa na expertise ambao wangekusaidia kufanya vizuri, lakini mwisho wa mwaka unafika hujayafanikisha. Ni kwa sababu milango haikuwa wazi. Kila kitu kipo, kila unachohitaji kimewekwa tayari, lakini milango ndio unakutana na watu wamesoma sana, lakini kila wakijitahidi hawafiki mahali wanataka kufika. Hawajajua siri ya kufungua milango kwenye maisha. Unayo biashara, unayo kampuni, kuna level ya mtaji fulani umeshakaa nayo miaka mitatu, unacheza hapo hapo. Kila ukijitahidi kupiga hatua unajikuta uendi.
Kama hujajua siri ya milango, utashindwa kusukuma mambo katika maisha. Twende tutazame Matendo ya Mitume 16:23-27. Matendo ya Mitume 16:23-27. Matendo ya Mitume 16:23-27. Utaangalia mpangilio wa matukio ulivyo. Biblia ina kawaida ya kupanga matukio. Ukienda ukisoma habari za Ayubu, utajiri unatajwa baadaye. Mahali anapoishi na jina lake na tabia yake ya utakatifu inatajwa kwanza. Ule mpangilio unatufundisha kwamba kushinda kwa Ayubu kulitokana na utakatifu aliokuwa nao. Lakini ukija kwa Yusufu Arimathaya, anatajwa hadhi yake ya fedha kwanza. Maana yake ndiyo iliyosababisha amzike Yesu. Sasa ni muhimu unaposoma Biblia yako kuangalia order of event, mpangilio wa matukio, ili upate ujumbe unaokusudiwa. Sasa tunaposoma habari hii kuna mpangilio wa matukio. Wakati huu ni wakati ambao Paulo na Sila wamewekwa gerezani. Biblia inasema maneno haya, Matendo ya Mitume 16:23-27. Anasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Ukiwa kwetu Umasaini, neno mapigo mengi ukiwasomea watu wanaelewa, kwa sababu mpaka leo wana kanuni ya kuwapiga waliokosea fimbo 70. Kwa hiyo wanajua mapigo mengi yana maana gani. Mtu anapigwa mpaka mwili unakuwa unavuja maji. Kwa nini amefanya kosa fulani kwenye jamii? Sasa ndicho kilichowakuta hawa mitume. Wamepigwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Biblia inasema naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Mkatale ni ule ubao wa kitumwa ambao ulikuwa unavalishwa kwenye miguu. Gogo zito lina matundu mawili mikononi au miguuni. Kwa hiyo yeye akawafunga miguu kwa mkatale. Mbali na kwamba wamepigwa, wamechoka sana, lakini bado wamewekewa ubao mzito ili wasije wakatoka. Aya 25, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Walijua kanuni ya maisha. Najaribu kutafakari, kwa nini wasiimbe wakati wanapigwa? Muda wote wanateswa, wametulia, wanawekwa gerezani, wametulia. Kulivyokuwa kumetulia, hali iko shwari, ndio wanaanza operation zao za kiroho kuhakikisha ya kwamba tunatoka hapa tukiwa salama. Jina la Bwana lihimidiwe. You need a quiet moment kwenye maisha, kusema na Mungu juu ya biashara yako, mambo ambayo kwa kawaida umeona huwezi kuvuka, umejaribu kwa namna za kawaida huwezi kuvuka. Unahitaji kamuda fulani kaukimya mahali ili uweze kufungua milango upate kupita hapo. Na hiki ndicho tunachomisi watu wengi wa Kikristo ambao tunafanya biashara, ambao tumekaa maofisini. Wengine wanatuwai, wanajua kucheza na milango, wanatuingizia vitu ambavyo ni vibaya kwenye maisha, kwenye familia, kwenye biashara. Kila mahali unakutana na mambo ambayo unaangalia effort unayoweka ni kubwa, lakini vitu vinavyotokea ni vidogo. Bwana asifiwe. Angalia mambo yaliyotokea. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka. Nashangaa kwa nini malaika awai kwenda kufungua milango. Angalia anachokifanya huyu malaika. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vikalegezwa. Kwa nini hakutangulia kwenda kwenye mkatale? Kwa nini hakutangulia kwenda kwenye mnyororo? Hata ukitolewa minyororo, kama lango limefungwa, hutoki gerezani bado. Na tunao Wakristo wengi minyororo mkononi hawana, mkatale miguuni hawana, lakini kuna mlango umefungwa. All the skills that you have ziko juu sana, zingeleta matokeo makubwa mno, lakini you are bound kwenye territory fulani. Upigi hatua yoyote kwenye maisha. Unajiangalia, mbona vyeti vyangu vizuri, mbona nikisimama kwenye interview nafanya vizuri kuliko wengine, lakini matokeo yakija wamekutupa mbali.
Kuna kanuni ya kutangulia kufungua milango. Hutatoka kama mlango umefungwa. Lazima uwe makini kucheza na milango. Ukiacha imefungwa, hutaweza kufanikiwa. Na ukiacha shetani afungue ya kwake anayotaka kufungua, utaona mabaya yameingia ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Biblia inasema hivi, na yule mlinzi wa gereza akaamka. Angalia kitu cha ajabu. Naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Alijua mlango ukiwa wazi hutakuta kitu. Yaani alifanya maamuzi kwa kuangalia fakta moja tu. Milango iko wazi, hakuna mtu atakuwa amebaki. Hakwenda kuhangaika kuita wala kufanyeje. Alipoona milango iko wazi, na shetani anajua mlango ukifunguka utaendelea kufungwa hapo ulipo. Na ndio maana anapambana na milango tu. Huku kwingine amekuachia, yeye anachoshika ni mlango. Huyu mtu asitoke hapa, aendelee kubaki kwenye hili eneo. Sasa tuna Wakristo wachache ambao wana devote muda kubisha milango ifunguke kwenye maisha. Chain inaendelea hivyo hivyo kwako, watoto wanakuwa bound kwenye eneo moja. Kuna level hatufiki. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kimsingi kila unachokiona Mungu amekiwekea milango akakizuia. Angalia mambo ya ajabu yanayonenwa katika Ayubu 38 aya ya 8 hadi ya 10. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanyama wanakaa tu Mikumi pale hawatoki? Unataka uniambie tembo akisafiri mwezi mzima hataweza kufika Dar es Salaam? Kwa mbio alizonazo simba na chui hawawezi kufika huko. Kwa nini wako bound kwenye eneo moja? Kwa nini maji ya bahari yamekomea hapo? Angalia siri ambayo Mungu anaifunga hapa. Anasema, au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango? Maana yake kila unachokiona kina mlango wake. Kitaruhusiwa kutoka au kitazuiwa kisitoke. Moyo wako ni mlango. Ndio maana Yesu anasema nasimama mlangoni nabisha. Mtu atakayefungua, mpaka yeye mwenyewe lazima apate access ndio aingie ndani ya mtu. Nikija kwako unaweza ukanifungia mlango au ukanifungulia. Ukismile najua huyu ni rafiki. Ukiweka uso ngumu najua hapa sifai hata kuendelea kuongea. Maisha yote yako hivyo. Lazima ucheze na hiyo milango ili uwe salama. Anasema hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni. Wakati fulani kulikuja na kimbunga kinaitwa Jobo. Wakasema kitaipiga pwani ya Tanzania. Alafu watakatifu wa Bwana wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Baada ya siku chache mamlaka ya hali ya hewa ikasema upepo kinzani umetoka bara, unasukumana na upepo unaokuja kutoka baharini. Kwa hiyo kimbunga kimepunguza kasi, hakitaweza kuifikia pwani ya Tanzania. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mwalimu Mgisa Mtebe akaenda kwenye ukurasa wake wa Facebook akakata kile kipande cha taarifa alafu akakiweka. Akawaambia mamlaka ya hali ya hewa, nyinyi zungumzeni kitaalamu, lakini sisi tunajua tulichofanya kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Bwana lihimidiwe. Lazima ushughulike huko, uweke vitu sawa huko. Ukiacha tu mlango wazi, shetani ataingia na kutoka anavyotaka. Kama haujafungwa utaona uharibifu. Na ule unaotakiwa uwe wazi ili wewe ufanye mazuri, ukifungwa utashangaa ufanikiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema nilipoifanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia, nikaiagiza amri yangu, nikaiweka makomeo na milango. Kwa hiyo aliifunga ibaki hapo, isiathiri maisha ya watu huku. Ukiona tufani inakuja, ujue kuna mchawi mmoja kaenda kacheza na milango. Ukisikia wanyama wametoka kwenye mbuga wakaenda kutafuna mashamba ya watu, ujue kuna mchawi mmoja kijijini kacheza na milango. Na ndivyo tunavyochezewa kwenye maisha ya kila siku. We are too late everywhere. Yani ofisini unachelewa, wenzako wanawahi kufungua malango ya uharibifu, mkikaa mnagombana tu ofisini. You better be early. Wahi mapema, fungua mlango wa amani ofisini, fungua mlango wa mafanikio ofisini. Unayo kazi, umepewa biashara, umepewa kampuni, mapema wahi hapo. Kwa sala na maombi fungua mlango ili neema ya Mungu ishuke.
Usiwaachie watu wengine wakawa na nafasi ya kutawala vitu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe jambo hili la msingi la mwisho, alafu tutapata nafasi ya kuomba. Wakati malaika wamekwenda kwa Lutu, Mwanzo sura ya 19 aya ya 4 hadi ya 11. Mwanzo sura ya 19 aya ya 4 hadi ya 11. Wakati malaika wamekwenda kumtembelea Lutu nyumbani. Malaika wamekwenda kumtembelea Lutu nyumbani. Biblia inasema hivi, hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamuita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akaufunga mlango nyuma yake. Unaiona hiyo kanuni anayoitumia? Hatari iko nje, amefungua mlango, alipotoka nje akaufunga mlango. Kwa nini asisimame ukiwa wazi? Na haya ndiyo yamekuwa maisha ya Lutu siku zote alizokaa Sodoma na Gomora. Hakuwahi kuacha mlango wazi, ubaya uingie ndani. Siku zote. Na ndio maana ndio nyumba pekee ambayo malaika wanaweza kwenda kuketi wakala chakula. Kwa nini? Kwa sababu uovu wa Sodoma haukuweza kupenya kwenye malango ya nyumba ya Lutu. Taniuliza, unajuaje mchungaji wangu? Sikiliza anachokisema. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msiwatende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Wametokea wapi kwenye uchafu kama wa Sodoma? Upate bikira wawili. Kama leo wageni tu wamekuja, wenyeji wameshawatamani. Maana yake milango yake ilikuwa inafungwa, ubaya haukuingia ndani. Ukiona kuna ubaya umekuja ndani ya nyumba yako, kwenye ndoa yako, kuna milango iko wazi, inapaswa kufungwa. Kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kuna milango imefunguliwa, shetani anapenya hapo. Na ndio maana Mungu anasema natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, mahali ambapo panaruhusu mambo mabaya kuingia. Kila akiangalia haoni mtu. Anakuhitaji wewe tu katika familia, anakuhitaji wewe tu kwa ajili ya ofisi unayoifanyia kazi, anakuhitaji wewe kwa ajili ya kanisa, anakuhitaji wewe kwa ajili ya taifa. Wewe tu ukisimama unatosha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema na wasii nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Anawatetea wageni. Sikiliza kilichotokea. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Twende taratibu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Key factor, mlango. Tukiupata huu, kila kilichoko ndani ya nyumba ya Lutu tumekipata. Ili shetani aingie kwenye maisha ya mtoto wako, anakukasirisha kwanza, ili wewe mwenyewe ufungue mlango, umwambie we ni kilaza sana. Alafu hapo hapo unashangaa turn around ya matokeo yake ya kitaaluma. Kuna mlango anataka kwanza. Fikiria vyote anawaambia nitawapa wasichana. Tunataka mlango uwe wazi leo. Angalia malaika nao wanacheza kwenye nini? Biblia inasema hivi, lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, wakamuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Wote tunachezea hapa. Shetani anautaka, Lutu anautaka, malaika wanautaka. Sisi hatujui hizi siri, tumeacha wazi. Shetani ameingia kwenye ndoa, anaharibu anavyotaka. Kama mlango haujafungwa, utaomba kukemea hayo mapepo. Kumbuka neno lenyewe linasema atakwenda atafute wenzake 7 walio wabaya kuliko yeye. Akirudi akakuta mlango wazi, anapenya hapo, na hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Shughulika na milango ifungwe. Unajiuliza kwa nini ulevi umekithiri sana kwenye nyumba yako? Kuna milango iko wazi.
Unajitahidi kusema nao hawasikii. Unaomba unaona havijibiwi. Geuka malangoni, simama hapo, zuia hiyo roho isiingie tena kwenye nyumba yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie uvitazame vitu vya nyumba yako kwa namna ya tofauti. Angalia kitu cha ajabu sana. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kuutafuta mlango. Yaani mbali na kwamba kapigwa upofu, bado anatafuta, anajua hata kama sioni, nikipata mlango ukawa wazi nitafanya distraction humu ndani. Tunatafuta watu katika kanisa ambao watasimama mlangoni kuzuia mabaya, kufungua milango ya mema na baraka, ili tuwe na matokeo kwenye familia. Tunatafuta watu wa namna hiyo, Wakristo ambao watajitoa kusimama hapo kuhakikisha ya kwamba mlango wa mabaya umefungwa na mlango wa mema uko wazi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Si tunaweza kusimama kuomba? Takuwa kama na dakika 10 hivi, 12 za kuomba. Natamani uombe, mwambie Mungu asante kwanza kwa hiki ulichonipa. Alafu utamke milango ya mema iwe wazi kwenye maisha yako. Utamke milango ya mema iwe wazi kwenye maisha yako. Mambo haya tu. Mshukuru Mungu kwa kukupa ufahamu juu ya siri ya milango katika maisha. Alafu la pili, tutakwenda kumuomba Mungu kwamba milango ya mafanikio katika maisha iwe wazi. Kesho tukija tutakuwa tunafunga milango ya mabaya. Nenda kafanye analysis ya familia yako, ndugu zako, mambo gani mabaya yanawasonga kama familia. Alafu kesho tuingie deep, twende ndani, tuseme na Mungu kwamba haya mabaya yafungwe. Ukiweza andika kabisa kwenye notebook yako. Kuna roho ya ulevi, watu wamekaa katika umaskini. Tufunge milango yote ya mambo mabaya kwenye maisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Tutapita huko turekebishe. Leo mwambie tu Mungu asante. Alafu mwambie Mungu nafungua milango ya mafanikio. Unayo ofisi, taja ofisi yako. Unao watoto, taja watoto. Unaye mume, unaye mke, taja, ili neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Yesu astahili. Karibu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua anatengeneza,
Najua Bwana anatengeneza njia,
oh, anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia kwa, oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Bwana anatengeneza njia kwa tena, najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza njia kwa, oh, najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza, anatengeneza.
Nyanyua mikono yako namna hii, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa kufahamu siri za ufalme wako, ya kwamba mambo yote ya maisha yanaamliwa malangoni, yanaamliwa malangoni.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa kufahamu siri za ufalme wako, ya kwamba mambo yote ya maisha yanaamriwa malangoni, yanaamriwa malangoni.
Ee Bwana, neema hii ni kubwa kwangu, ni kubwa kwangu.
Ee Bwana, neema hii ni kubwa kwangu, ni kubwa
Ni ya pekee, ni ya pekee.
Kwangu ni ya pekee, ni ya pekee.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa kuwa leo nimejua siri hii, nimejua siri hii.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa kuwa leo nimejua siri hii, nimejua siri hii.
Ninasimama katika madhabahu hii kutamka kwenye ulimwengu wa roho kufunguliwa milango ya mafanikio kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, na ndugu zangu, na watoto wangu, na watoto wangu, na ofisi yangu, na biashara yangu, na mashamba yangu, na mashamba yangu, na kila nilicho nacho, na kila nilicho nacho.
Ninasimama katika madhabahu hii kutamka ulimwengu wa roho, kufungua milango ya mafanikio kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, na ndugu zangu, na watoto wangu, na watoto wangu, na ofisi yangu, na biashara yangu, na mashamba yangu, na mashamba yangu, na kila nilicho nacho, na kila nilicho nacho.
Mlango wa kufanikiwa uwe wazi, uwe wazi, uwe wazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mlango wa kufanikiwa uwe wazi, uwe wazi, uwe wazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kulingana na eneo ulilopo. Mwambie Bwana kuwekee mlango wazi, mwambie Bwana kuwekee mlango wazi, kama anavyomfungulia Paulo na Sila mlango, kama anavyowafungulia Paulo na Sila mlango, vivyo hivyo kwenye maisha yako ufunguliwe mlango ulio wazi, wewe na watoto wako, wewe na watoto wako, wewe na watoto wako, upate mlango ulio wazi, upate mlango ulio wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa elimu ulio nayo, kwa fedha ulio nayo, upate mlango wazi wa kuitumia kwa mafanikio, kwa mafanikio. Kipawa ulicho nacho, kipawa ulicho nacho, pawepo mlango wazi mbele yako, pawepo mlango wazi mbele yako, pawepo mlango wazi mbele yako, ili upate kukitumia kwa mafanikio na ushindi, ili upate kukitumia kwa mafanikio na ushindi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huduma uliopewa, huduma uliopewa, kazi unazofanya hapo ofisini, kazi unazofanya hapo ofisini, kazi unazofanya hapo ofisini, neema ya Bwana iwe juu yako, mlango uwe wazi mbele yako, mlango uwe wazi mbele yako. Mungu akupe mlango ulio wazi ili upate kufanikiwa, ili upate kufanikiwa, ili upate kufanikiwa, ili upate kufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pawepo na mlango wazi kwa ajili ya watoto wako, pawepo na mlango wazi kwa ajili ya watoto wako, pawepo na mlango wazi wa mafanikio kwa ajili ya uzao wako wote, kama ambavyo Bwana anaamuru juu ya uzao wa Ibrahim ya kwamba utakuwa na mlango wa baraka, ya kwamba utakuwa na mlango wa mafanikio, na wewe uwe na mlango wazi juu ya watoto wa tumbo lako, juu ya watoto wa viuno vyako, kukawepo mlango wazi, kukawepo mlango wazi katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Juu ya uwekezaji unaofanya, juu ya uwekezaji unaofanya, fedha unayowekeza kwenye biashara yako, ninakufungulia mlango wazi kwa jina la Yesu. Pawepo na mlango wazi wa mafanikio, pawepo na mlango wazi wa kuiona faida, pawepo na mlango wazi wa kuiona faida, pawepo na mlango wazi wa kuiona faida katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana ikufanyie mlango wazi, ikufanyie mlango wazi wa kufanikiwa hapo ulipokaa. Inatosha, inatosha, inatosha. Mlango ufunguke mbele yako, mlango ufunguke mbele yako, kwenye ofisi unayofanyia kazi, kwenye ofisi unayofanyia kazi, pawepo na mlango wazi, pawepo na mlango wazi, pawepo na mlango wazi, pawepo na mlango wazi, pawepo na mlango wazi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema ya Bwana na ikufunike, hiyo neema ya Bwana na ikufunike, hiyo neema ya Bwana na ikufunike kwenye familia yako. Pawepo na mlango wazi, pawepo na mlango wazi, ufanikiwe, ufanikiwe, ushinde, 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 ushinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana akupe umiliki juu ya malango ya mafanikio kwenye maisha yako. Bwana akupe umiliki juu ya malango ya mafanikio kwenye maisha yako. Tangu leo hivi uwe mshindi, tangu leo hivi uwe mshindi, tangu leo hivi uwe mshindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu.
Ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana ikufunike, milango iwe wazi, milango iwe wazi, milango iwe wazi, mashambani milango iwe wazi, mjini milango iwe wazi, popote pale, popote pale. Yawezekana umehangaika mwaka, ulitamani kumaliza hiyo nyumba, lakini milango imefungwa, hujaweza kufikia lengo. Ninafungua mlango, ninafungua mlango, ninafungua mlango. Mwaka ujao hautapita, mwaka ujao hautapita, mwaka ujao hautapita, mwaka ujao hautapita. Kuna mahali ulitamani biashara ingefika mwaka huu, kuna mahali ulitamani biashara ingefika mwaka huu, lakini milango imefungwa, hujafika. Pengine umehesabu hasara. Ninafungua mlango wa mafanikio yako mwaka unaokuja, mwaka unaokuja. Milango iwe wazi, milango iwe wazi, milango iwe wazi, milango iwe wazi. Popote pale ambapo shetani ameweka misingi, tunaitikisa kwa jina la Yesu, tunaitikisa kwa jina la Yesu, tunaitikisa kwa jina la Yesu. Vifungo vitafunguka na milango itakuwa wazi, na milango itakuwa wazi, na milango itakuwa wazi. Utashinda hakika, utashinda hakika, utashinda hakika, utashinda hakika, utashinda hakika. Mlango wa kutoka kwenye hayo madeni, mlango wa kutoka kwenye hayo madeni, mlango wa kutoka kwenye hayo madeni, mlango wa kutoka kwenye huo ugonjwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana ikufunike, neema ya Bwana ikufunike, neema ya Bwana ikufunike kila upande, kila upande, kila upande, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba,